Kwa Mayele. Sasa Mayele kabla hajaongea huko alipo atakuwa anatusikia. Naomba tuteteme kuanzia meza kuu hapa. Tuteteme kwanza. Haya, weka mkono wananchi, weka mkono. Weka mkono wananchi, weka mkono, weka mkono, weka mkono wananchi. Haya, 1, 2, 3. Twende pa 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 pa. Twende pa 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 pa. Twende tena. Pa. Sasa tutulie, tumsikie Fiston Mayele na yeye akitupa hamasa yake na akitupa ahadi yake siku ya Jumapili. Fiston Mayele.
Ali Kamwe.
Fiston Mayele, hapa ninapozungumza na wewe, maelfu ya mashabiki wa Young Africans wamesimama kwenye jua kali. Wameniambia Ali, hapo hautaondoka kwenye hicho kiti kama hatujamsikia Predator akizungumza kwenye mechi ya Jumapili. Na mimi nikawaambia Mayele ni mtu muungwana, amekuwa akitupambania uwanjani kupata alama tatu, hawezi kukataa kuongea na nyie. Nikawaambia wakuongee hodi na ikiwezekana mlango wako uvunjwe, wananchi wakusikie. Wananchi wanakusikiliza Mayele kuelekea mchezo wa Jumapili, nini wategemee kutoka kwenu wachezaji?
Wananchi na wasalamu, salamu alaikum. Nadhani tulipata matokeo mabaya sana kule Tunisia. Nadhani na sisi wachezaji tunachukua mapita siku 2 na tumeingia kempo nadhani siku 5, na najua ya kwamba Jumapili tutapata ushindi na mtatetema. Ambacho ile nawezi kumeomba ni muje uwanjani wengi, muje uwanjani wengi, kwa sababu mechi ya nyumbani ndio mechi ambayo tunatakiwa kupata matokeo. Kila mtu anashinda kwao. Sasa na hivi na sisi tunaanza Jumapili, nadhani sapoti yenu kuwa uwanjani itatupa morali kubwa na itatusaidia sisi hao. Kwa hiyo sisi tutapambania timu yetu siku 2 pia kupata ushindi. Nadhani kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutatetema Jumapili.
Inshallah. Mayele hana? Mayele hana? Peponi kaenda. Fiston Mayele bana, wananchi wala muda mrefu hawajatetema. Na wananchi wamefurahi sana, umewaahidi Jumapili tutakwenda kutetema. Sasa kabla hujaondoka Fiston Mayele, ningeomba nitoe fursa kwa mwananchi mmoja akuulize swali moja au akusalimie. Baada ya hapo tukuache uende na ratiba nyingine. Mwananchi ambaye yuko tayari kwa hili swali kwa Mayele.
Striker la dunia, striker la Afrika, Fiston Mayele.
Nakusikia mwananchi.
Mimi ni mwanachama wa Yanga na wewe ni mchezaji wetu, yani nakukubali vibaya mno kwa sababu wewe unafanya vitu vya hatari. Sasa mimi swali langu ni moja, mimi nataka niteteme unapofanya vitu wanafurahi, yani naona kama nimezaliwa leo. Kwa hiyo nataka nikuulize, Jumamosi vipi? Jumapili vipi? Nitazaliwa upya? Nitafurahi kama siku ya kuzaliwa?
Kwa Jumapili hii nadhani mtamuona Fiston mpya. Mimi nilikuwa naona mechi ya Sudani hapa Tanzania, na mtamuona Fiston Kalala Mayele kule kuiona mechi ya Zalan, na mtamuona Fiston Kalala Mayele kuiona mechi ya Ngao ya Jamii.
Nafurahi sana, asante sana. Baada ya majibu hayo, mimi nakukubali na nakuunga mkono wewe, striker la dunia. Mungu akujalie.
Mayele hana?
Basi striker baba, tukuache upumzike, endelea na majukumu mengine. Wananchi wamekusikia na wako tayari kukupokea siku ya Jumapili.
Shukrani sana Ali, mi nawaomba waje tu uwanjani, wajaze uwanja, washangilie timu yao, kwa sababu ushindi wa Jumapili muhimu sana, utarudisha vitu vingi sana kwenye timu, sababu tuna malengo makubwa kwenye hii mashindano tutaenda kucheza Jumapili. Nadhani sapoti yao itatusaidia sana Jumapili inshallah.
Insha Allah.